Baraza la Wanawake Chadema wametembelea wodi za wazazi hospitali ya Bugando Mwanza kwa lengo la kutoa mkono wa pole kwa wamama waliojifungua June 2, 2021. Katibu Mkuu BAWACHA Catherine Ruge anasema mwaka 2021 umeutangaza kama mwaka wa haki na kuiomba Wizara ya Afya kuhakikisha wamama wanaojifungua hawapotezi maisha kwa kukosa huduma bora.
Tuko hapa Mwanza kwenye operation ya chama inayoitwa Operation Haki, na kwetu sisi Chadema tumeutangaza mwaka 2021 kama mwaka wa haki. Sisi Baraza la Wanawake tukaamua kuja kuwaona kina mama waliojifungua pamoja na watoto. Kwa hiyo tumetembelea wodi za wazazi na tumeweza kuona wanawake ambao wamejifungua kawaida, lakini kwa nisikitike kusema kwamba kwenye wodi ambayo wanawake wamejifungua kawaida kuna mama mmoja amepoteza mtoto. Lakini tumeenda kuona kwa wodi ya wanawake waliojifungua kwa upasuaji au operation, tumekuta pamoja na kufanyiwa upasuaji tumekuta wanawake wawili wamepoteza watoto. Lakini tumeenda pia kwenye wodi ya watoto ambao wamezaliwa na vichwa vikubwa na wengine ambao wamezaliwa na mgongo wazi. Tunaamini watoto ni baraka na sio msiba. Leo wale wamama wanalia wana msiba. Mimi ni mama watoto wawili. Na aliongea hili kwa uchungu kwa sababu najua kubeba mimba miezi 9 alafu unakuja unakosa mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo serikali inatakiwa iviangalie. Hatuwezi kuruhusu vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua, vifo vya watoto wachanga kwa karne ambayo tupo. Kwa hiyo ni vizuri sasa serikali kupitia Wizara ya Afya iangalie hili jambo kwa umakini zaidi kwamba no woman should die while giving birth and no infant should die. Nakumbuka wakati mimi niko bungeni, bajeti ya mwaka 2020 na 21, sehemu ya mortality rate, vifo vya wakina mama na watoto, bajeti yake ilikuwa finyu sana. Kwa hiyo ni vizuri sasa serikali ikaangalia jinsi gani inaweza kutafuta rasilimali kuweza kufinance huduma za wakina mama na watoto, ili sasa watoto wachanga wasifariki, lakini pia wakina mama wasifariki wakati wanajifungua. Nimuombe Waziri wa Afya Dr. Gwajima, najua wewe ni mama, uliangalie, ulipe kabisa special attention. Sasa usitokee uzembe wowote kwa serikali au kwa mtu yoyote muhusika au kwa wauguzi. Sifahamu ni sababu gani ambazo zimesababisha hao wakina mama kupoteza watoto, lakini kama ni sababu ambazo zinaweza kuzuilika basi tuweze kuzizuia. Tunasikia huko matamko kwamba sasa hivi dawa zinapatikana kwa asilimia 90. Sasa inakuwaje watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa, wanaozaliwa na migongo wazi hawana dawa? Kwa hiyo Dr. Gwajima, naomba uangalie hospitali ya Bugando wodi ya 6 yenye watoto waliozaliwa na mgongo wazi, watoto waliozaliwa na vichwa vikubwa hawana dawa.